Kasema tulistahili kwa sababu moja ya kitu ambacho tulikuwa tunataka sisi ni kufanyaje, ni kupata matokeo. Lakini timu tuliocheza nayo ni majanti kama unavyowaona, wanaweza wakawa ni wazoefu sana. Kama nilivyotangulia kusema, hawa ni mabingwa mara 11. Wanatafuta nafasi ya kupata ubingwa mara 12. Sisi tunatafuta nafasi ya kuingia robo ambayo makundi ni miaka 25 tulikuwa tujaingia. Kwa hiyo ukipima hapo kuna uzoefu ndani yake. Na mechi hizi mara nyingi sana huwa zinataka kuvuna pointi au kufanya maamuzi ya matokeo ili uweze kupata pointi na kuendelea. Hawa ni wamekuwa wazoefu sana. Piga mahesabu, kama mtu kaweza kuchukua ubingwa mara 11, hizo nafasi zingine alishawahi kutolewa, kacheza mechi ngapi? Ukikalkulate si chini ya mechi 1000 au 800 au 500. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana. Na ndani ya miaka hiyo yote sisi ambaye tulikuwa tucheze miaka 25, wenyewe walikuwa wanashiriki na wanafika robo, wanafika nusu, wanafika. Kwenye upande wa mpira na kusema kwamba hawa kitu ambacho leo tumekipata tunastahili, ndiyo mimi kwangu naweza nikasema tunastahili kwa sababu mpira ni sehemu ya wazi sana. Uangalia, tulikuja na mfumo wa kuweza kupata matokeo, lakini makosa ambayo tumesababisha sisi ndio yameweza kutugharimu kwenye upande wa timu yetu.
Kuna muda mlikuwa mnapiga kelele Aziz Ki alitakiwa kutoka kwa namna alivyokuwa anacheza. Ni kweli mwalimu alifanya makosa kumwacha dakika Aziz Ki amalize dakika zote?
Inawezekana kocha akawa anaangalia kiundani zaidi Aziz Ki anasaidia kwenye sehemu gani. Kama ni kitu cha wazi kabisa, unaona Aziz Ki kwa nini alikuwa hatolewi, lakini wachezaji wengi ambao waliweza kuchoka ndani, unaona wakaona performance yao ikawa ni ndogo. Kwa mfano Maxi alichoka sana, na sijui kwa nini kocha aliweza kumwacha tena mpaka dakika 30, dakika 25 kwa kipindi cha pili akawa bado anacheza. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kusema kwamba mashabiki walikuwa wanapiga kelele Aziz Ki atoke kwa sababu kuna kitu fulani walikiona ameweza kupungua, lakini kwenye upande mwingine yeye kocha alijua kabisa huyu akiweza kusimama unaweza kukapa nafasi nyingine ambayo ya kuweza kupata matokeo. Mara nyingi sana hawa wachezaji wakubwa wakiwepo ndani ya timu huwa kuna ongeza confidence ndani ya timu, lakini ukiona tu kama mchezaji mkubwa kama Aziz Ki hajafanya vizuri na katolewa kwa muda huo, unaweza ukaleta madhara makubwa sana. Aidha ile timu ikapanda yote pamoja na ikaenda kushambulia, au yakatokea madhara mengine ambayo sisi tusingeweza kutarajia.
Kuna muda mlikuwa mnakumbuka Nabi?
Nabi kwa upande mwingine tunaweza tukasema kwamba tunaweza tukawa tunamkumbuka, lakini pia tunaweza tusimkumbuke. Kwenye upande wa kumkumbuka, ameacha kikosi ambacho mpaka leo bado kinafanya kazi. Aliwatengenezea wachezaji chemistry mpaka leo bado inatumika. Ukiangalia chemistry ya upande wa wachezaji wa lineup ya beki, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Baka, mpaka leo hiyo chemistry alitengeneza na Dickson bado ipo. Kwenye upande wa kumkumbuka kocha huyu Gamondi pamoja na Nabi, ninaweza nikasema kuna vitu fulani vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikarekebishika. Kwenye upande wa kuwini michezo, Nabi alikuwa ni bora sana, akinyanyua wachezaji wanne kama ni sabu, ujue imeisha. Lakini niseme tu kwanza benchi la fundi basi wanaweza wakaangalia makosa kwa undani, tukaweza tukavuna pointi zingine zinazokuja.
Mnajiona mkienda kucheza hatua robo finali kwa matokeo haya?
Bado tunayo nafasi kubwa sana kwa sababu kwenye upande sasa hivi sisi tuna pointi moja, lakini kundi letu lina mtu wa kwanza ambaye ndo Al Ahly ana pointi 4, lakini ukiangalia mtu anayefuata ni yule Algeria Blesda ambaye ana pointi 3 na magoli 3, lakini ukiangalia pamoja na Medeama naye pia ni mtu. Kwa hiyo point kwenye upande wa pointi na sisi kwenda kuweza kuingia robo tunayo nafasi kubwa sana, ila nafasi hiyo imekuwa ngumu sana kwa sababu kwa pointi hizi tulizovuna. Michezo ya hii ya kwenda kuwini ili kuweza kuingia robo mara nyingi sana ni kushinda nyumbani. Sasa tumeshaweza kupoteza pointi 2, tumepata pointi 1. Kwa hiyo tunamlazimisha Medeama tukamfunge nyumbani, alafu tuje tumfunge hapa. Kwa upande wa Al Ahly pamoja na wale tumeshamalizana, tumecheza nao mechi moja moja. Bado Medeama ndo ana pointi zetu 6. Kwa hiyo tukipiga pointi 6, tukapiga 3 hapa, tukapiga kwao kule 3, tunakuwa na 7. Alafu tunamsubiria Mwalgeria aje hapa, tunamuua. Baada ya hapo tunaenda kucheza Bonanza kule Misri pamoja na Al Ahly. Tutakuwa tumepita wote.
Shukrani.